Relax, relax.
Pata mtoto wangu amelala kwa kiti, nilimwacha amelala kwa kiti, nikapata mtoto
Sasa kumaanisha ni wewe anasema.
Hiyo ni
amekufa kwa kiti.
Ni wewe anasema.
umetoa chaki
Hebu sikia huyu mzee. We, kwani
Hata kama nilikula bibi yako, it was an agreement. Wewe ukamwambia ndio mimi nilikubali ulikula bibi yangu, but it was a deal.
babe,
Nisikize one.
Cheki.
Ulikula bibi yangu, but it was a bro, wacha kushika.
Huyu jamaa bro.
ana huyu venye ulituma rafiki yako akuja anipee mimba, utaniambia venye
Huyu jamaa ametoka wapi? Huyu ametoka wapi? Huyu ametoka wapi?
Alikupea mimba.
ulituma rafiki yako.
Relax. Hebu zima hiyo kitu.
Anasema ya nini?
Hebu zima hiyo kitu wewe.
Anasema ya nini?
Zima hizo makamera.
Toka huko na mimi.
Zima hizo makamera wewe.
Wacha. Wachana na kamera yangu.
Pia watu
Ah, bro, uliua mtoto.
Siku wa mtoto.
Na hizi text ni za nani?
aliniambia,
Si simu ni yako.
Hiyo simu ni ya nani?
unajua
Hii simu si ni yako.
Ni yangu kweli?
aliniambia aje?
Hii simu ni yako bro.
Wacha nikwambie,
Babe.
Eh?
akaniambia nisiambie watu.
Akakwambia aje? Eh. Eh.
Akabeba mtoto usiku, tukaenda tukazikana.
Eh.
Huyu mwanaume unajua ananipangia vitu zenye hajua atamaliza
Wewe.
Bro, kupigana hai.
aje. Anajua mimi mwanaume ninaweza kukua mtoto wangu ako wapi wewe?
Baby.
Mtoto wangu wapi huu? Who is Bob?
Usininyonge. Baby usininyonge.
Who is your babe?
Bu.
Who is your babe?
Ya deliverance.
Lala nje.
Nani?
Utajua mimi nilizaliwa na mwanamke Mluya. Kuja.
Eh.
Kuja.
Eh.
Kuja.
Madam, kitu ya kwanza, bwanako saizi yako wapi?
Ako ameshikwa.
Ameshikwa. Ulijaribu akashikwa, ilikuwa plani yako ama familia ilimshika wewe ama nini?
Hapa si niliwaambia nilikuwa nimechukua OB, so ni mimi nilienda mbele.
Nikuulize madam, si kwa ubaya. Si mtu kama umezea mtu anakukula, anakusoma TikTok anakukula. Kuna venye hiyo kitu yake unajua venye wewe unaifeel. Hukuwa venye akitoka ndaite huyu, hukuwa na feel kitu ni kama kuna tamu na kuna yenye ni sijui niseme salt ama jani, hukuwa na feel kuna different ya kitu hapo.
Sasa hapo hapo hivyo ndo nakwambia kuna vitu walikuwa wanafanya fishi juu kuna time unaweza lala upate umeamka asubuhi. So mi nashuku kuna mambo tulikuwa tunafanyika zin ile ya kuna either kuna kitu alikuwa ananipea juu mostly ile siku yenye unapata umeamka late ama ulilala ukajisahau kabisa. I praise you and I glorify your name. In Jesus name I pray and believe.
Amen. So guys, please guys, uka uja subscribe na unaochi video, subscribe ndo tukulete udaku kibao. Ka uja comment, unajua kuna makosa tumekosea mahali, unaweza comment utuambie ndo tu rectify before. Unajua most of the time sisi tunafanya tu hizi shughuli zetu, but most of the time tunapata ka skills fulani from your comments guys. So guys, here I'm your boy Moffat Classic. Let us meet next time. Bye bye. Check, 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 check. Hi guys, welcome to Kitoo Smart KE TV guys. This is a channel yenye itatuletea udaku guys, channel inazindua ukweli. So guys, nataka kusalimia mafans wetu. By that I want to say thank you to our fans akina Frida Gwara, akina Miriam Johanna, akina Nelson, akina Vajo, nani mwingine akina Cherono. Yeah, please tunawapenda, ambia fans wenyu pia wa subscribe. Akina Tabi, pole ni kidogo ni kusahau. Yeah, welcome in the show at so guys, today ni mamua my brother. Juzi walijaribu kumwataka kuna alama kwa mdomo. So nimedecide nimtafutie huyu madam nimuulize 1 2 1 2. Yeah, madam, karibu. Madamu, unakaa kuwa na wasiwasi. Jaribu ukiongea hata najua. Kuna najua hiyo issue ilikupata, but sasa ndo nataka tujue ilikupata aje. Madam, kitu ya kwanza, bwanako saizi yako wapi?
Ako ameshikwa.
Ameshikwa. Ulijaribu akashikwa, ilikuwa plani yako ama familia ilimshika wewe ama nini?
Hapa si niliwaambia nilikuwa nimechukua OB, so ni mimi nilienda mbele.
Oh. Wewe ndio ulienda. Sasa madam, nataka nikuulize swali. Nataka unipe tu ka short story kenye before hii kitu happen, before tuwapate venye ulikuwa unakaa na bwanako. Mimi najua mlikuwa mnakaa poa before hii kitu happen, ni venye kulikuwa kunacheza vitu fulani chini ya maji, but nataka unipe tu ka short story venye ulikaa na bwanako, kaa alikuwa anakutreat poa ama kuna behavior alikuwa anajaribu kuonyesha.
Mimi bwanangu alikuwa, he was the best. Hata saa hii inakaa ni kama ninaota as in huwezi jua vitu zenye nasikia, yaani vitu nimeona na nikasikia amefanya hadi inakaa ni kama ni uongo, kwa sababu huyu mtu ameishi kunitreat vizuri, hajai niwekea mkono, hajai, yani he was just the best.
Yes, kukosana kulikuwa kama kawaida, kuna relationship yenye hainanga hizo makosano. But me for my husband ni ule mtu ukiwa juu ako chini.
Ako chini.
Haezi, hakuna wakati tuli as in ilifika time ati anaweza shtuka hata hajai nishtua ati anaweza nichapa. Ni mtu akiwa amekukosea alikuwa ananispoil. Hakuna kitu nilikuwa na
Alikuwa anakuspoil. Alikuwa anakuspoil kaa wapi? Tueleze tu place amekupeleka peleka, juu mimi mtu
Mimi kama ni TRM saa hii, TRM ukienda hata wananijua. TRM tumekuwa tukienda huko. Tumekuwa hizi sasa kitu inaitwa hizi unaonanga saa ingine amekuja amebeba package, mapizza. Yaani ni mtu wa kuspoil mtu, ni mtu wa kufurahisha, alafu ni mfunny. Hata ukiwa uko na stress anakufanya unakaa hizo stress zina unachangamka bwana.
Unachangamka. Eh.
He was the best. Yani the other one, not the one who is in the prison. Ule mwenye alikuwa sasa bwana yangu, cause kuanzia saa hii sioni.
Oh, bwanako ndo ulishika ama ule mwenye alikufanya alikukula TikTok?
Na bwanangu mwenye alikuwa bwana yangu ndio ako prison, alikuwa saa hii si bwana yangu.
Ehe. Eh.
Mtu mwenye anaweza chukua hadi nini, anaweza chukua maisha ya mtoto wangu, huyo sifai kumuita bwana yangu.
Wa.
Sifai kabisa kabisa.
Ehe.
Lakini kuna tu stuff alikuwa anafanya though. Sasa hii unajua, sasa hii juu ya because of this whole thing, sasa ndio naona kuna tumambo alikuwa anafanya zenye sasa hii ndio picha inakuja, zenye hazikuwa zilikuwa fishy fishy. Unapata sometimes amekuja tume have a good time, as in tumekaa vizuri, kama ni kuenda hiyo date tumeenda date tukarudi nini. Sasa ni time ya kusoma TikTok,
Time ya kufanya nini?
kusoma TikTok, lakini unapata all of a sudden ame change, as in anaanza unapata si hata kupea ile attention tena ile ya kabisa kabisa, hataki.
Ehe.
Okay, sijui niseme aje, zingine ni za aibu kusoma, ndio nakwambia zingine ni za aibu kusema, but hakukuwa, alikuwa mzuri, lakini kuna time hakukuanga sawa in hiyo.
Mhm. Pale kwa TikTok, pale kwa TikTok. Mhm. But mi nikuulize madamu, si kwa ubaya. Si mtu kama umezea mtu anakukula, anakusoma TikTok anakukula. Kuna venye hiyo kitu yake unajua venye wewe unaifeel. Hukuwa venye akitoka ndaite huyu, hukuwa na feel kitu ni kama kuna tamu na kuna yenye ni sijui niseme salt ama yaani hukuwa na feel kuna different ya kitu hapo.
Sasa hapo hapo hivyo ndo nakwambia kuna vitu alikuwa anafanya fishy juu kuna time unaweza lala upate umeamka asubuhi.
Mhm.
So mi nashuku kuna tumambo tulikuwa tunafanyika, as in ile ya kuna either kuna kitu alikuwa ananipea juu mostly ile siku yenye unapata umeamka late ama ulilala ukajisahau kabisa, ni ile siku yenye utaamka, ni ile siku amekuspoil, amekufurahisha, hiyo siku unajikuta umeamka late, as in unasikia kichwa nini, alafu unapata tension iko juu, as in hautajua, huwezi hata suspect anything.
Haya madamu, nikuulize, kati ya bwanako na huyu mwenye alikupea ball, nani mwenye ulienjoy venye mlikuwa bed? Sikumaanisha eh? Nani mwenye ulienjoy?
Mimi sijui sasa mi nitajua aje na hao watu, na nakwambia mi hata sikuwa najielewa. Mi mtu nimejua tuki nini na yeye ni mzee wangu, huyu mwingine mi sijui. Juu mi sikuwa najielewa. Usikii nikikwambia nilikuwa najikuta naamka asubuhi, najipata nimechelewa. As in hizo vitu hazikukuwa sasa saa hii unajua ndo at least naanza kuona kumbe juu ukiamka alikuwa anakuspoil, alikuwa unapata hata kama ni chai umepikiwa. Mi bwanangu by the way he was the best. Mi hata ati venye wanaume wanasemanga huwezi osha vyombo, huwezi fua, unaweza pata hizo vitu bwanangu alikuwa free kufanya, kukusaidia kazi kwa nyumba. So unaweza amka hiyo masaa umechoka, unasikia kichwa, anakuambia utulie tu, anakutuliza mahali, anakuletea kachai, vyombo, anatengeneza kila kitu inakaa. Yaani huwezi sasa suspect kama ai huyu alinifanyia kitu ama whatever. You can't. Sasa hii ndio this the memory is coming back.
By the way, kuna venye mafans wana comment hapo kitu ingine about bwanako, anasema sijui story na Illuminati nini. Unaweza suggest ama unaweza tupia suggestion gani kuhusiana na hizo comments zenye wanasema maybe anaweza kuwa na deal na story na hizi ma Illuminati kitu kai, unaweza suggest aje hapo?
Yeah, about Illuminati hapo.
Juu how comes, madam, mnajua mafans wao wanafikiria how comes amekuuma shoti ya kwanza atoke nje, aka kalikuwa kasilimu kanakuja kanakuuma shoti zingine kama mbili.
Ah, okay.
Unajua bwana yako maybe anakuuma shoti zingine kama mbili. How comes uache kunotice? Juu hizo vitu hatuwezi sema hizo vitu ziko sehemu. Kuna maybe bwana yako ni ndogo ama ni kubwa, maybe yako ka baby daddy ni ndogo ama ni kubwa. Una suggest hapo aje hiyo plans venye walikuwa wanachora hiyo usiku? Madamu umelala tu unakuja mwingine anakuja, kwani uko unashuku kitu?
Si, nimekwambia mi sikuwa najua, mimi sikukuwa najua ile totally, sikuwa najua anything.
Uko unajua anything?
Mm-mm. Hakuna kitu ilikuwa inani ati nitakumbuka.
Ah,
Mimi nilikuwa najipa, mnaweza enda kwa bed mkuwe na yeye, msome TikTok na yeye, umalize, lakini okay, kuna time ingine mnaenda kwa bed mnasoma TikTok vizuri, lakini hautajua venye alimaliza ama nini, juu sasa we ulienda ukalala ukalala in the middle of that nini, ukaenda sasa unajikuta kesho asubuhi.
Kesho asubuhi.
Sasa ukiamka asubuhi ako very loving, caring, hazina hata huwezi fikiria hey, nani ukimwambia hii ni nimelala sana leo, utasikia nakwambia ni juu ulichoka jana. Juu ukiangalia mara mingi yenye nilikuwa nalala hiyo matime inapita hivyo, ni ile ana make sure the previous day ni tu kama ni hizo kuenda nje, amenifanya nikakuwa very busy in a way that hata nikikuja utasikia sasa akikwambia the next day, hey, labda ni juu ulichoka juu ya masafari za jana na whatever, hata we unaitikia tu juu za hey, by the way inaweza kuwa
Unaitikia tu. Hata madamu nikuulize, venye uliza huyu mtoto, huyu jamaa alikuwa na reaction gani kwa hizo mtoto? Juu najua maybe huyu jamaa alikuwa anajua mtoto si wake before mtoto akufe. Huyu jamaa alikuwa ana treat aje huyo mtoto?
Mi siwezi sema alikuwa anamtreat vibaya. Hakuna siku alishaimtreat vibaya. Although kuna ile okay, kwa mtoto kuna ile tu yenye hange ati venye mtoto kushika kama sasa ile baba amefurahia kupata mtoto, ile furaha mingi haikukuwa, lakini hakukuwa na any reaction mbaya mbaya, haikukuwa.
Hii kukua.
Mm.
But sasa madamu nikuulize kitu.
Mm.
Mtoto huyu mtoto kabla akufe hakuwa mgonjwa. Ulisema ulipata tu mtoto kwa kiti amekufa but hakuwa mgonjwa. Kwani ukufikiria ama ujiulizie nini kimeua mtoto?
Hata sikufikiria juu sana hata hapo hivyo sasa kulingana juu ya venye saa hii sasa mambo imekuja hivyo, ndo sasa hata nimejiita kukuwa mjinga juu sikufikiria kitu kama hiyo juu after nime
Madam, atipinduka ukae hivi, director mgeni anasema hivyo. Mlikuwa anasema?
hebu kwanza hizi ma
Madamu uko na nyashi hivi, mtu anapeana nyashi kwa mtu mwingine. Huyu jamaa haoni nyashi anai waste. Eh? Au haoni ana waste? By the way, before uendelee, shika tu simu angalie kamera, wa advice tu wanawake kwanza before tuendelee. Nilikuwa nimesahau. Advice tu akina Tabia hapo, akina Cherono, akina Omoiseke, wakina wengine ni kama nani, Miriam Johana, my baby girl. Wa advice tu, wapiga advice tu hapo. Ya kama tu ya dakika 3, taka tu wa advice hapo. Wanawake kulingana na venye umejionea we mwenyewe, wakuwe kini aje, inabidi wakuwe aje, watreat mwanaume wao aje na wachichunge aje kulingana na mabwana zao.
mm.
Unaelewa?
Mm.
Waambie tu hapo madamu, unaweza shika hivyo ni sauti.
Okay, mi naweza waambia mwana, usidanganywe na hizi vitu ndogo ndogo. Ukiona mwanaume anakuspoil sana, anakufurahisha, na unaanza kuona labda saa ingine unaamka, umechoka, nini vitu kaa hizo. Ebu usiassume tu, usiangalie tu ati ile kitu anafanya mzuri. Ebu anza kutaka kujua imehappen aje. Usikuwe blinded with love so much. Okay, tunaambiwanga love is blind, lakini tena usikuwe that blind yenye hutaki kuona anything yenye ina happen. Ukuwe tu macho na kutrust ikue, lakini bado usitrust ile ya una trust mtu juu in the end utaishi na machozi. Juu saa mimi ile uchungu nimeachwa nayo ni ile uchungu sasa sijui ni grief mtoto ama ni grieve kukuwa na kukosa boma juu saa hii mi sasa hii nahesabika kama mwanamke single, anahesabika bado mtu hana mtoto na nilikuwa nimezaa. But okay, hiyo ni sasa ni okay, isha happen na isha happen, lakini kwa my fellow ladies wenye wako huko, don't trust too much, na bado usi assume every little thing zenye zina happen. Ebu kila kitu yenye ina happen uangalie, taka kujua kwa nini ina happen hivi. Ni hiyo tu.
Hiyo tu. Sasa madam, nataka nikuulize swali. Ulikuwa unapenda bwanako?
Kabisa.
Sasa kama ulikuwa unampenda na ako ndani, umemweka ndani, uko na suggestion gani about hiyo kumweka ndani?
Si akae huko kwa sababu kenye alifanya mi kwangu it is unforgiven. Although bado ukiangalia, nikiangalia naona as in ukiangalia sasa najiambia hivi juu naona hakuna hata ako huko ndani, lakini naona hajapata punishment kubwa venye anafaa kupata. So mi naona hata akiwa huko ndani ningependa tu Mungu tu ni yeye anaweza tu mpunish vizuri, kwa sababu ni Mungu ni yeye anajua kupunish. Hata as in anahitaji punishment kwa sababu the one thing hataki kusema kwa nini alimuua ama nini ama nini.
Mungu ndo anajua kupunish.
Juu hata kama hutaki, kwa nini ulileta akue? Unaona? Unajua kuna vitu hazieleweki. Huyu mtu hasemi kwa nini alimuua. Alafu tena anashinda kukana tena ananiekelea ati mimi nilikuwa namcheat na huyo msee, mtu mwenye sijui mambo yake iko hivi. Na juu ya hiyo ukora mwingi, mimi roho yangu imekataa kabisa, roho yangu imemkataa na ikamkataa kabisa kabisa.
Sasa unataka bwanako akufie huko ndani. Utaenda kumtoa, unajua uko na karoka huruma kwa saa hii.
Siwezi taka kufia, siwezi taka kufia huko juu ni mtu nimekaa na yeye for a long time. Siwezi taka, but and at the same time hatuwezi ishi sasa sahi pamoja kama husband and wife. Naweza taka atoke akuwe free, aendeleze maisha yake na huko akingojanga adhabu yake na huko na
Sasa madam, kuna makosa unafanya, nani atasoma TikTok yako?
kwa sahii tunafikiria mambo ya TikTok ama ni nini. Sahii ni mi nikiweza pata a real justice for my baby, that's all I want. TikTok hizo ni another thing. Alafu ni kwani yeye ndo mwanaume the
Ama ule mwingine tu ndo ataendeleza TikTok?
nani? Sasa hata nikuulize, ukikomboa bwana yangu na hiyo kitu surely.
Lakini hiyo kitu ndo baby daddy. Hiyo kitu ndo baby daddy.
Baby daddy mwenye sikujua juu ningeambiwa ni choose, sidhani naweza mchoose.
Kaambie tu kitu hapo, mwambie not ka, mwambie tu kitu hapo ule baby daddy, si tunamuita baby daddy juu ndo alikufinya ukazaa mtoto. Mwambie kitu hapo.
Mi kitu naweza tu mwambia asionange ati juu saa alipata opportunity ya kukua na mimi bila mimi kujua, ati sasa ati anaweza akuwe proud of that, kwa sababu nikiambiwa kuchoose yeye haezi kuja hata sijui kama anaweza kuja like mtu wa last. Siwezi chagua mtu kaa yeye, na siai ajue tu mimi anaweza nitumia nikiwa niko hivyo, nikiwa nimezirai.
Kwa nataka mtoto.
Siwezi taka mtoto na yeye mimi. Nikiambiwa kuchoose mtu mwenye nitazaa na yeye, siwezi choose mtu kama yeye. Siwezi mimi.
Huwezi. Na baby daddy utamwambia nini? Ambia baby daddy utamwambia kitu pia baby daddy, not baby daddy. The mzae wako, acha niseme Ras, ule wa dread Ras, unaweza mwambia nini hapo madam?
Mi naweza mwambia yeye, sasa sijui nimwambie nini.
Mwambie venye unampenda.
Hapana, huyo si sahi, hakuna hiyo.
Hakuna hiyo. But sasa mwambie yeye yenye hakuna, sasa ndo nataka umwambie.
Mi sahi kitu naweza tu mwambia ni akitoka hata kukipatikana na chance, juu sahi the matter is not in my hand anymore. Kukipatikana, akipata chance atoke, juu of course lazima anasaidiwa na watu wako na wako sawa. Akitoka yeye aende aendeleze maisha yake, atafute kama ni bibi aoe. As for me, anisahau, aniweke kwa kaburi la potelea mbali.
Lapote.
Juu hiyo hapo ndio mimi nimemweka.
Madam, kuna hapo ndo umemweka. Basi madam, kuna kitu nataka nikuulize about your family and the guy family, about wazazi, yani I mean wazazi. Wazazi wa kwa kina jamaa. So, hope wazazi walikuwa wanajua mshaoana.
Walikuwa wanajua
Walikuwa wanajua. But sasa utaambia aje wazazi wako?
wangu kuambia azini.
Yaani wazazi wako wamejua kitu kinaendelea?
Niliwaambia.
Uliwaambia? Sasa wenye uliwaambia walichukulia aje?
Ah, si sasa wao walinisupport tu hiyo kumushtaki and all of that.
What if hao wazazi wako tukijaribu tuwamiti tuwalete kwa kamera, tujulie tu kwa kamera? Eh? What if tuamue tu wazazi wenyu tuwalete tujulie tu kwa kamera, tusijulie huko nyuma nyuma venye ilikuwa, tusijue ulienda ukawaambia nini. Mafans wetu wanataka evidence. How comes? Mafans, kama unataka tumulete wazazi wa msichana, mnaweza tuwaambia tu hapo hivyo. Juu anasema aliambia wazazi wake about venye kuko. But sisi tunataka evidence. Nataka tuone, nataka atuambie kama anaweza taka tulete wazazi wake kwa kamera, tutujue ni ukweli aliambia wazazi wake. By the way, wamejua jamaa ako ndani.
Eh, washajua, hiyo wanajua.
Wa sasa mimi nataka nikuulize hivi, si kwa ubaya. Unaweza taka tulete wazazi wako tujue kitu kinaendelea?
Sasa hiyo si decision yangu mimi kumake. Najua pia wao wako na wanaita aje?
Principles.
Principles zao. So lazima waamue kama wanataka waku mi okay.
Unashtuka nini madam? Au ni Masai? Au ni Masai wanafanya tu vituko zao hivyo, wanachunga huko ng'ombe.
Okay. Okay.
Eh.
Nilikuwa nasema aje, mi naweza taka wao wenyewe kama unless waongeleshwe kwanza. So siwezi ambia hapa mafans ati watakuja. Lazima waongeleshwe kwanza, wao wenyewe wa decide. But for me, mimi naweza taka hata ama if possible huyo msee atoke na ako kajamaa kake wakuje tu wanionyeshe mahali walieka mtoto wangu.
Hujui kwenye mtoto alizikwa?
Mi sijajua.
Na madam, mbona hiyo hukuchukulia serious hiyo kitu before?
Ile siku
Hadi hujui kwenye mtoto wake alizikwa, pia mimi naanza kuchukulia makosa.
sijui.
Kumaanisha maybe usikuwe part of the deal na kuna venye unatucheza hapo unajifanya mmekosana.
Unajua hata kama ni kuwacheza mi singekuwa napatikana hapa. Alafu singemweka ndani. Si of course angeniita. Si tungekuwa na yeye huko.
By the way.
Angenitaja juu haezi kubali kukufa peke yake. Angeniitanisha. Si mimi nimempeleka. So tungekuwa sisi tulifanya kitu moja angeniitanisha na yeye.
Na yeye na wazazi wa jamaa wamejua kitu kina happen ama wako kwa giza bado?
Mi sijui juu hatuja communicate.
Sasa sisi unaweza kuwa na namba ya wazazi wa jamaa, si tuwatafute, tukuletee wazazi wa jamaa. Uongee nao wazazi wa jamaa. Mmekosana na jamaa, hujakosana na wazazi. Si eti wewe venye umekosana na jamaa unaweka wazazi ndani. Tutaweza leta tu wazazi muongee, mjue what next, msolve kwa kamera. Wazazi wa jamaa. Juu unasema ikiwezekana pia wazazi wako wakuje, wakutane kwa kamera. Tunaweza chukua tu baba ya jamaa na wewe tuchukue mama yako, wakutane kwa kamera watuambie what next. Unaona aje hapo?
Hapo tutaangalia hapo siwezi make, unajua si kila mtu atataka kamera. So unless wakiongeleshwa wakubali, mi sina shida na wao kukuja.
Una shida na wao. Unajua nimejidani, unajaribu kukataa, karibu nikuulize ni kama unajua but unataka kutuchezea sisi akili.
Hapana. Hapana, unajua si kila mtu, unajua the more mimi venye nimekubali kukua kwa kamera, si kila mtu atataka kukua. Hata mimi the first time tulimeet na nyinyi, uliona mi si a camera person. But sasa cause niliona because ilianza na kamera, acha tu saa ishe na kamera, juu already everything is there. So yeah, it's in the camera now.
Everything is there. Sasa
Sasa kila mtu sahii anajua kenye kina happen na hatuwezi kataa the fact that ime happen venye ime happen.
na mmekosana sasa tuseme December ulikuwa unapenda kuenda maybe kwa kina jamaa na ka shopping. Hii December sasa mambo yamefail. But sasa kitu najiuliza, ka December tena nyumbani. Umeenda ukaongea na wazazi ama December uende uongee na juu napenda najua wewe ni ulisema ni kabila gani?
Mimi ni Mluhya.
Ni Mluhya. Waluhya wanapenda kuenda December nyumbani sana. Yeah. Sasa how comes najua kuna aibu fulani kama wamefuatilia watu wa familia. Si unajua hii kitu ni aibu. Wakifuatilia watu, najua unaweza pata hata mabeshte zako aanze kukuulizia. Ulisema unaitwa nani madam?
Grace.
Grace, waanze kukuulizia Grace. Ani bwanako akikukula huko unajua na by the way madam, wewe kuna kitu nataka uniambie. Ras, mimi namuita Ras juu simjui jina. Ras ni mzito, madam. Nauliza tu swali. Baby daddy ni mkonde. Huyu mtu akitoka akienda kama nje kujisaidia, akirudi ukimshika hivi kama ako juu yako, huoni hiyo size ya mwili kuna difference? Madamu, usikuwe tu pia ulikuwa una enjoy na hutaki kutuambia ukweli, tuambie ukweli. Hizo body kuna difference. Eh? Hizo body kuna difference.
Unajua wewe utasema venye we mwenyewe unajua na venye unataka kusikia, lakini the truth is mi sikuwa naelewa ene. Nakwambia before aende ama afanye hizo vitu zingine, mi nilikuanga niko off. As in, kuna sikukuwa najielewa. Sasa najua aje huyu ni mnono, huyu ni mkonde surely.
Madamu si we bwanaka akikulalia, we unamshika ama unalala tu?
Ndo nakwambia si sasa nikiwa in my senses nitamshika of course. Aki sasa hii mimi sijielewi, uelewi, ushaiekewa kitu wewe.
Sasa director, how comes ujielewi wakati unasoma TikTok? Mimi nadhani watu wakisoma TikTok una focus. Eh? Una focus. But
Sasa hii TikTok nilikuwa nasoma, ujue mimi si ati nilikuwa nataka hii ya huyu mwingine.
si huko nataka aje?
Aya, sikukuwa najua another thing, sikukuwa najua, unaona?
Kwani ulikuwa umejua ni yeye? Hukuwa unajua.
Eh.
Sasa ndo maana
Sasa ndajua aje ni huyu amekuja ameninini surely.
si wenye alianzisha anaweza kuwa na kaspidi kadogo anasoma TikTok polepole, na mwenye anakuja wa pili akuwa na watch TikTok kwa haraka sana. Yaani unataka kusema ulikuwa na watch TikTok na the same bundles? Eh?
Sasa we unafaa uwekewe ka kitu, ni vile tu saa hii ukunywe tuseme sasa sijui nitakukombea, upewe tu ka kitu kadogo collapse hapa ujisikie saa 4 ya usiku. Tukikuja hata utakumbuka tu vitu zenye zimehappen saa ya utakumbuka kitu yenye ili happen hiyo masaa ingine ndio ifike hiyo saa 4 ya usiku, unaona? Saa yangu ilikuwa hivyo. Unakumbuka kitu yenye ilikuwa ina happen wakati ulikuwa unafanya nini? Unafanya ukiwa sawa. Lakini after ulicollapse ni hivyo. So yangu ilikuwa hivyo.
Ilikuwa hivyo. Sasa
Lakini najua unataka kusikia another thing but haikukuwa hivyo venye unafikiria hivyo.
haikuwa. Fanya hivi, shika hii phone wenyewe, waambie mafans wetu kitu ya mwisho hapo. Kama ni wazazi, ambia baba kitu. Waambie wazazi wa jamaa kitu. Wazazi wako waambie kitu, baba na mama. Kama ni kuomba msamaha uombe ujue huku kuwa umejua kitu unafanya. Juu unajua wazazi hawasikizangi kitu once, wao wanafikiria ni uongo ama ni ukweli. Mimi kitu najua mzazi, waambie kitu, bwanako shamwambia. Ukishawaambia ufunge na mafans wetu waambie kitu. Kama bado tunaona unaona wanauza hapa tuka kitu nikuletee ukule. Waambie kitu.
Mi naweza ambia kama ni kwa wazazi wa mzee, mimi sina ubaya na wao, juu si wao walinikosea, ni kijana yao alinikosea. Na kenye alifanya hata wao wakiangalia wajuange tu si kitu ile kitu mzuri, lakini mi sina ubaya na wao, yani bado nawapenda. For wazazi wangu kwanza nataka tu ku appreciate for mnani understanding na hii kitu venye tu niliwaelezea iko hivyo, mi sikukuwa najielewa. Na ninawapenda, by the way nawapenda nyinyi wote. Ni hivyo.
Sawa, thank you. Our fans, I want to say something in the camera here. From today, the time we start, there is a mistake I have done. Nikianza si kuomba, but from today I want to go and tell my director something before we start to, even if in my channel, if I start to interview, tutakuwa tunaanza na maombi. Hata kwa director kuna venye challenges zimekuwa zinatufuata and we don't know why. Maybe tulienda tukasanitize mtu, kuna mambo anafanya we don't know. So unajua siku hizi dunia imegeuka. So iko hivi madam. Shukran. Utuombe ama mimi niombe?
Wewe ndio utachagua unadai aje.
Tuombe madamu, juu uko na stress pia wewe ujue, tuweke mikono pamoja tuombe.
Sasa niombee.
Challenges ziko kwako maybe zinapungua, pia sisi tuko na challenges zetu. Juzi usiku walitupiga, wakapiga director mdogo. Si eti madamu usicheke, si kitu ya kucheka.
Hakuna kazi hainanga challenge.
Yeah.
Lazima uaccept challenges kwa maisha sababu they are there.
Challenges. Yeah, madam. Sasa tunaweza tuombea mimi na director wangu na mafans wetu.
Sawa. Wacha tuamini tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa maana umekuwa Mungu mwaminifu, Mungu mtetezi, mlinzi, ambaye Mungu uliwachagua hawa watu, Mungu ukawapea hekima na maarifa ya kufanya hii kazi. Yesu wangu, na kuomba Mungu mahali popote wameenda kinyume na neno lako, ukazidi kuwarehemu, ukawatakase na damu ya mwanao Yesu Kristo. Mungu wangu, wasafishe, ukaweke wakiwa huru katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawaombea wote, director and even everybody mwenye anafanya kwa hii kitu, Jehova Mungu wangu ukazidi kuwafunika na damu ya mwanao Yesu Kristo, ambapo Mungu chochote kimepangwa na mwovu shetani kisiwai simama katika maisha yao. Ukawapiganie vita zao Jehova, maana wewe ndio mpiganizi mzuri. Chochote wamepangiwa na mwovu shetani kikaweze kushindwa.
Shindwa.
Wasimamie kwa kila kona Jehova. Every challenges that will come on their way, O Jehovah God, I pray that Lord you will give them wisdom, O God, to overcome them in the name of Jesus. I praise you and I glorify your name. In Jesus' name I pray and believe.
Amen. So guys, please guys, uka uja subscribe na unaochi video, subscribe ndo tukulete udaku kibao. Ka uja comment, unajua kuna makosa tumekosea mahali, unaweza comment tuambie ndo tu rectify before. Unajua most of the time sisi tunafanya tu hizi shughuli zetu, but most of the time tunapata ka skills fulani from your comments guys. So guys, here I'm your boy Moffat Classic. Let us meet next time. Bye bye.